Guys, mko aje? Mi niko poa. Welcome back to my channel. Karibu kwa YouTube channel yangu. Continue to subscribe guys. Hebu ni support, like, comment, to share, ushare. Hey, mmeona sahii Kenya mahali imefikia, mambo imechemka mpaka mtu anakula kinyonga. Hey, guys, hebu nipatieni comment mniambie hapo ni nini inaendelea Kenya. Kenya ni nini mbaya? Yaani huyu na huyu ni Mkikuyu anakula kinyonga. Ni shida ya pesa 200, 500 ama ni shida ya nini? Mimi nimeangalia hiyo video nikashindwa, nimeangalia nikashindwa. Nyinyi sijui mnafikiria aje guys, sijui tunaelekea wapi. Kama binadamu unaweza kula kitu chenye kiko hai, yaani unakula kitu chenye Mungu ameumba kiko hai, si useme ni ndege ati unachoma kule tena, anaikula hivyo ikiwa hai hivyo hivyo. Sijui nani ameona kama mimi. Mimi niliangalia hiyo video mpaka mwili inachemka, mpaka mwili inachemka. Kwani tumefikia wapi Kenya mpaka yani kuna shida, kuna shida, yani Kenya kuna shida mpaka mtu anaona akule hiyo kitu apate pesa, tena anatafuna anameza. We miyo imenistua guys, imenistua. Mi sijawahi kuona, mi nishaiona yule kijana lakini ye upika. Kuna kijana mwingine anajiitanga aje sijui, alikuwa amekula spider ama alikuwa amekula nini mpaka akafura uso mzima, lakini ye upika. Sasa huyu mwenye anakula kinyonga ikiwa hai hai. Mungu shuka, Mungu wa Elija na Isaka na Yakobo, uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu ni kama umeacha Wakenya. Mungu umewaacha haki. Mungu kumbuka Wakenya haki. Kumbuka Wakenya Mungu. Hai, wacha Mungu awakumbuke. Ni kazi hakuna, ama ni vibarua hakuna, ama ni kutaka za rahisi, ama ni kutaka tu za rahisi. Yani mtu anajisikia tu atake za rahisi. Shida ni nini? Shida ni nini guys? Ni kutaka vitu za rahisi ama ni vipi? Kai mimi, kai mimi nimeangalia hiyo video, walai kama ningekuwa na namba yake, walai ningempa hata hiyo 500 free bila kukula kinyonga. Hata ningempa hata 200 free, ningempa kama angekuwa karibu, ama kama ningepata tu namba yake. Kai, tunaelekea wapi? Kinyonga. Hii, afadhali ndege wa angani au ndege hao winyo hawa unaweza kula at least kidogo, lakini kinyonga, yaani Wakenya wamefikia pahali una watu wanakuchukua mavideos. Hii nimetumiwa na kuna brother yangu alikutana na hiyo huko town huko, alikutana na hiyo akachukua video. Guys, tumefika, tunaelekea wapi? Hebu imagine mi nimetoka tu hivi kuenda barabarani na kutana na video kama hiyo, alafu nairekodi. Umeona watu hapo vile wanarekodi, wanaona maajabu. Hakuna mtu ashai kuona kitu kama hiyo. Mimi huyu ndio wa kwanza na nafikiri ndio wa mwisho kuona anakula kinyonga ikiwa hai. Guys, tunaelekea wapi? Ni pesa hakuna Kenya ama ni shida imejaa? Hebu niambie hapo kwa comment kama wewe unaweza fanya kitu kama hii. Guys, Kenya kuna shida. Kama wewe uko Uarabuni unafanya kazi, endelea kufanya kazi, Mungu akubariki. Lakini Kenya kuna shida. Lakini nafikiri ni kama vitu za urahisi. Ni kama huyu anaona tu acha hata kutafuna. Kutafuna mnaona anatafuna aje. Guys, hapana, hata kama ni kukula hapana. Mimi hiyo imeniacha kinywa wazi. Hiyo ni vijana, tafuteni kazi ya kufanya. Tafuteni kazi hata ya kuchimbua mitaro. Tafuteni hata kazi ya kuenda soko kuokota viazi.
Unaokota viazi kwa roli zikishuka, ukishamaliza unapanga, unauza. Utatoka hapo na 300 yako. Huwezi toka rauka sokoni bure. Ufanye kazi, ubarikiwe. Si kukula vitu bana. Hiyo sasa ni nini? Kwa hivyo guys, mi sina mambo mengi. Mungu awabariki, endelea kusubscribe, like, comment. Lakini hii imeniuma, nimefikiria brother yangu, nikafikiria tu familia, imeniuma sana. Nikaona sasa kama huyu ingekuwa ni ndugu yangu.